Ngoja nilipunguze kabisa maana kuna vitu kutaki mahaba kidogo.
Baby, mambo.
Mm. Mama.
Eh, mambo.
Wema. Ah. Chelewa chelewa bwana wewe.
Ah, dada yangu mkali mkali alikuwa anasumbua sumbua, ikabidi nimnyamazishe kidogo.
Nyamazisha. Alafu juzi nimekutana na kakako juu nani yule? Sio ndo kakako yule anamkofia umeenda juu kakoni.
Mjunki alobakia.
Sio ndo mjuki juu mteja juu nimemkanya. Hey. Nimemkanya kwa sababu nimekwambia wewe mwenye dada kusi shemeji, nikamwambia mwenye dada kusi shemeji, tulia.
Hasira kaba. Eh.
Mteja mjuki, mimi nimesha dandia meli, hakuja dandia meli za juzi, ya dandia meli dandia ngalawa.
Kwanza kajuaje kwanza na yeye?
Sijui sio alituona sasa juzi, sijui nimewaona kwenye alituona kwa pale. Alituona pale. Na hisi ndo pale nini waona sijui nini kaa pale juu na mdogo wangu nikamwambia wewe tulia. Nimemtuliza kanywea.
Ndio maana tunaona mikwala mingi nyumbani.
Sasa anachukua mimi makoti ya. Makoti si bali ya zamani tu.
Eh, basi nakusikia.
Tena mwambie kabisa nimemkanya mimi. Mwe dada kosi shemeji.
Basi.
Mm.
Yaisha.
Ah, tangulia ndani. Tangulia ndani mimi. Nione kama anakuja kwa nani. Unaona kazi. Mm. Karibia karibia maana kaka naye eleweki. Eh, hapa mimi nimetoka kwa shemeji yako bwana. Si unajua mtoto anadeka deka yule. Eh. Sasa kama nilivyokuambia sasa. Ana dili achana naye. Shemeji yako mjui bwana, sio wako wengi yule nani yule mtoto nani yule. Naoa basi. Nampima pima kwanza maji ya kwanza. Kama maji ya kwanza sawa. Ila kuoa pale bado. Inabidi kwanza aiwe kwenye maintenance, ambapo kuna maintenance unajua kabisa hapa kuoa mchezo kaka. Basi sawa, sisi tutaangalia mjumuiko tutakavyoenda. Kuoa kazi kaka, nani wa kuoa baba? Sasa sikiliza, mustakabali utakavyoenda utanijulisha.
Oya makotikoti.
Ngoja.
Oya mkubwa.
Ha, mimi
Bwana samani njoo.
ngoja kwanza, kuna watu hapa wana nani hapa, na shida kidogo. Ndio baba,
Vipi?
kama fresh.
Kama kawaida.
Oi,
Bwana nisikilize. Unijui sikujui. Unijui sikujui.
Sikujui. Tujuane.
Hatujuani. Sasa mimi nataka nikuelekeze. Sio watoto wa kiume. Wewe unatoka na sister yangu mmoja anaitwa Tatu. Jina sio geni na kuelekeza.
Tatu.
Eh.
Wewe ndo kakake?
Tatiana. Mimi ndo blaza yake, naitwa Mwinyi Sangalaza Boza Ndeki Mjuki au mteja niliyebakia.
Ah, kweli mteja.
Mimi nataka nikuelekeze kitu hichi kimoja malume. Achana na sister, si tunatumia hela. Si tumeenda lezi, yani si tushapagaa, tushapoteza maisha haya. Kwa hiyo tumemwachia sister ile asome. Si hatutaki kumharibia maisha yake. Mjomba, fanya mambo yako. Kuna siku nimekuta kwenye uchochoro nikatumia ubinafsi. Ulikuwa umekaa naye unampiga mabusu makisi, nikatumia ubinafsi sikuja. Nikasema kiume mwenzangu nitakutafuta baridi na kila kitu. Si tunapoteza hela, si tunaenda resi kila siku. Tunaitia zana za mwizi. Tunaenda resi sister asome. Mimi nishapoteza kaka yake. Sema nini mkubwa? Fanya mambo yako, achana na sister. Na kuelekeza tutakuja kuona na wabaya mbele ya safari.
Sawa.
Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama umenielewa baridi. Kama ushanielewa baridi.
Baridi.
Nisiendelee kukaa hapa, nilikuwa nimekaa na ku timing. Uzuri ujumbe nishakufikishia.
Sawa.
Mimi mbele kwa mbele. Achana na sister, fanya mambo yako makotikoti.
Sawa.
Acha asome.
Sawa.
Sisi tunaenda resi malume.
Sawa. Kakake kweli DNA gani jamani? Si mteja mjuki juu ni jamani. Ah, hii familia hii.